Welcome. You're watching JAMENI.
Viewers, welcome yet again to another beautiful, beautiful, I'm telling you, beautiful Thursday. So better sit back and enjoy because this is JAMENI and I'm your host, Kiev Jonyambe. And today, the stool is smoking. Today's guest needs no introduction. He has been a hustler and he has a thing for maize, I'm telling you, yes, maize. This guy has been hustling from way back, way back, back into time. But right now, he's the number 2 guy on the land. He's yours, I'm telling you. Yours, Deputy Prezo. Karibu, Your Excellency.
Salama sana Bwana Kev.
Karibu sana.
Asante.
Uko area?
Niko heria.
Kama bacteria za malaria.
I like that, Bwana Jeff.
You like that?
Yeah.
Oh, Mr. Nayo.
Okay.
Well, okay. So, tell us, Mheshimiwa, tear gas.
Hiyo mambo ya tear gas. Tear gas imefanya nini ama iko wapi?
Oh.
Yeah.
Mheshimiwa, let's face it. Everybody knows unapenda kulia. Come on.
Unajua Bwana Kev, ni kwamba mbona nyinyi mnapenda kuniingililia na vile nililia wakati mmoja peke yake.
Oh. Mara moja.
Lakini ukweli ni kwamba mimi huwa na catch feelings vinoma.
Oh. Una catch feelings.
Na kama huelewi maneno, kama ukubali, uliza yule jamaa wa vitendawili.
Oh. Oh my.
Tuko pamoja?
Vijana wa vitendawili.
Yeah.
Well, and I'm telling you the tweets are trickling in thick and fast, Mheshimiwa. Thick and fast, and I'm telling you, there's this John T. John T anauliza, Mheshimiwa, life is hard, Mheshimiwa. What can we do? Hustle kibao.
Ningependa kuambia huyo jamaa Jonte ya kwamba maisha ikikuwa ngumu, afungue kibanda auze mahindi, kwa sababu mahindi ni muhimu sana kwa taifa letu la Kenya.
Oh. Yes. Auze mahindi. Oh. So unapenda mahindi?
Mimi napenda mahindi sana.
You love maize?
Yeah, I love maize.
Oh, okay, Mheshimiwa. Mandera.
Our retaliatory action left in its trail more than 100 fatalities.
Oh my. Can you believe this guy? So emotional. Mheshimiwa, it's all right. It's all right. Just man up. Shake a tissue. I got courage. Nilikuwa nimejiami. Don't cry. Don't cry, Mheshimiwa.
Unajua Ole Lenku
Oh. Oh. Ole Lenku.
tulimwachisha kazi.
Oh. Don't cry, Mheshimiwa.
Kima hiyo
Kima here.
akajiuzulu.
Oh.
Alafu kuna uthibitisho ya kwamba nilitumiwa kwa WhatsApp, Instagram ya kwamba wale watu 100 tuliowaua
Oh. Yes. Oh. Oh. Don't cry, Mheshimiwa.
huenda walifufuka.
Walifufuka.
Lakini usalama unaanza na wewe, unaanza na mimi.
Oh. Oh.
Basi hiyo maneno sitaki kuyasikia tena.
Oh, okay.
Yakomee pale Bwana Kev.
So we should guard ourselves.
Yakomee pale Bwana Kev.
Okay, Mheshimiwa. Is it true that you are dumb? Your government is dumb and you are dumb.
Hiyo ni ukweli mtupu, ukweli uliothibitishwa.
Uh-huh. I said it.
Kwa sababu serikali yetu ya Jubilee inang'ang'ana kujenga damu kwa taifa letu la Kenya.
Uh-huh.
Na tumejenga mingi kama Turkwel, Kindaruma, Mazinga na mengine mengi.
Uh-huh. I wasn't saying that kind of damn. I was saying danda, danda, fala, danda.
Unajua mambo ya dandruff hiyo, mimi na Bwana Hunye ni watu tumekata nywele, tumenyoa nywele.
Uh-huh. Uh-huh. Hamuna nywele.
Hatuna nywele Bwana Kev.
Uh-huh.
Hiyo mambo ya dandruff ningeomba uulize yule jamaa Man Stivo, kwa sababu yeye ni jamaa ye mtu wa afro.
Yes. Uh-huh. Ana minywele.
Ama namna gani bwana?
Uh-huh.
Ama unauliza Denda, you guy.
Uh-huh.
Na kama ni hiyo, it can get it.
Uh-huh. Can you believe this guy? Mheshimiwa. So tell us another thing, Mheshimiwa. Oh, there is warrior one do the Kiamich is saying, Mheshimiwa, Bensouda. Bensouda.
Bensouda.
Yes, Bensouda.
Amefanya nini? Amefanya nini? No, I'll be back, I'll be back.
Mheshimiwa, do you believe this guy? The stool first got emotional, then it got fast.
Ladies and gentlemen and people of the press, not forgetting watu wangu wa Tseikuru Massive. Actually, this year to my people, but some of them won't agree, but just misunderstand, right? Wacha tuongee kuhusu security. Sasa security, tuko nyumbani na watoto wamewachiwa nani?
Sijui, sijui, sijui.
Nani amekuongelesha? Mimi namaanisha nani ambaye anahudumu katika pale nyumbani? Sijakuongelesha kijana, sawa? Eh? Kama security, kama nchi imeshindwa na security, eh? Wakati sisi tumeenda kazi, si waweke hata KNDF moja ama scout, eh? Kwa nyumba angalau so as they could take security. Eh? Hii maneno imenikereketa nyongo pamoja na nafsi. Eh? Issue ya pili ni maneno ya rais kwenda Abu Dhabi. Ati anapiga selfie, ati selfie. Kwani selfie nani ajue kupiga selfie? Wakati ninaposema selfie, I'm not meaning that I'm self-centered. Hata mimi naweza piga selfie na captain wangu. Eh? Ati anaenda kupiga selfie na Alonzo, sijui Alonzo mambo ya moti moti. Eh? He could have consulted us, eh? Angekuja kwa Kalonzo, mimi najua sura yangu haina pimples lakini ina dimples. Sura yangu ni nzuri sana, eh? At least angepiga picha na mimi. Eh? Captain. Eh? Captain, naona sasa tumemaliza. Nataka pia nao kuja uzungumze hapa kidogo kwa sababu sisi hatuwezi kubali hii maneno.
Thank you very much, ladies and gentlemen of the press. We are here to discuss issues which are most strongly to our country and borders of Kenyan community without ethnicity. The government has failed Kenyans and at large the opposition. Just imagine the government has taken the mandate of firing without consultation. The Kenyans were not consulted. More further, the opposition was not consulted. When the government decided to sit down in a blue room and they fired two cabinet secretaries, that is Ole Lenku and Kimaiyo, and Kimaiyo. These are issues which should have been consulted. When the president said the security starts with Kenyans, we were Kenyans to be consulted whether they were to be fired. The second issue is, how could you government fire somebody from zero to hero? Is it, sorry, oh, from zero. How could government fire somebody from zero, from hero to zero? You fire somebody, a government employee, unamwambia anarudi nyumbani. If he has failed in security, he would have found another docket which he could fit. Like Ole Lenku could have fit in kitchen cabinet, and he would have fit the kitchen cabinet. The government has two vacancies, which is the two vacancies. One should be given to the opposition and the other one should be given to government. The third one, which is in Homa Bay, we have to think about who is going to lead. So lastly, I'm going to talk about the ICC, KICC. I'm giving 7 days to Bensouda for us to give us ultimatum why he withdrew the wrong circuit and we were not consulted. Sorry, she did not, we were not consulted. So we were to be consulted to see who was he was to leave. Sio kuanza kuacha na watu namna hiyo, sio? So before I finish, with you ladies and gentlemen, people asking from the social media that on Monday I revoked To be the senator of Homa Bay County. Wanauliza ni kwa nini paka mzee amekataa kunywa maziwa na maziwa amewekewa kwa kiti, kwa meza. Mimi niliwaambia hiyo ni kama kuchukua headmaster alafu unamrudisha kwa position ya head boy na unamweka ati achape mtoto ya form 4. So we are there, we consult. That's why I went to the media on Monday. Now it's my second day to be on the media. In the media. Thank you very much, ladies of the press.
Usiende mbali, tunakuja, kaa tu hapo. Ai. Ah. Welcome. You're watching Jameni.
Oya, wacha nikwambie, hebu nikatie mtura ya so.
Mutura 100.
100.
Utalipa, unajua unakuanga na tabia kutolipa.
Trust me.
Unalipa.
Trust me.
Sawa, haina wasi.
Bado unajua mazee kuna panya zinanisumbua na huku hivi kwangu. Lakini sasa nashindwa, unajua dawa ya mende, hawa sawa dawa ya mende hakuwagi effective. Dawa ya panya. Unacheki?
So unataka kubeba mutura upe panya.
Sasa nimefikiria aje nitumie stori za wahenga. Hii story wanasemanga sijui paka akitoka panya utawala.
Panya utawala.
Niende nitoe paka zote, panya wakikuja kutawala niwashike.
Oh, oh, wapate paka alishatoka.
Wapate paka alishatoka.
Sawa sawa, kula kula mutura, kula mutura. Na unajua hii, wacha nikwambie, hii usipolipa utakula nyasi.
Haina kulipa wewe usaina wasi.
Utakula nyasi. Unajua mimi naweza fuga choo. Ehe.
Hicho yenu kwanza, hicho
Oi.
Ati Motura.
yenu.
Eh.
Uliona ufungue Motura?
Manze biashara imeshika huko.
Si ulikuwa na hardware tena?
Hardware hiyo, unajua hardware nilikuwa nataka kuuza tu visu. So kisu yenye ilibaki nikakuja kukata kata nayo mutura.
Wewe hakuna biashara. Hakuna biashara ufanyagi wewe.
Ni mwana biashara, unajua Kinuthia lazima afanye biashara.
Na hizi coincidence kuna ng'ombe zimeibiwa pale chini.
Oh, hizi zenye na zimeibiwa. Wewe kwani wewe ni mjinga?
Ndio hizi.
Hata ukiiba unaiba tu parts za ndani.
Simkule mutura, kwa nini mna concentrate na hiyo ng'ombe?
Na sasa hizi zako
Hiyo ng'ombe isigaribwa, mutura ugeliwa. No, ni swali, isigaribwa, mutura ugeliwa.
Ako na point.
Kuleni mutura, kuleni mutura.
Hata ukiuza motura na unonangi.
Wewe ukisikia amesema kula mtura ni mtura yako mtu yangu.
Kunayo nimekuongeza hapa, hii ni ya mwenye anataka kuumauma.
Ah, hii
Si hii yako
Hii ni ya ofa.
si mtura.
ndio 100, kula hii ya 100, muachie hiyo ya bao.
Wewe kuna ofa?
Kuna ofa.
Yaani kuna mpaka down payment.
Si ni ofa ya December. Twende kazi, kuleni mutura.
Ama ni mkia?
Ujinga wewe.
Kuleni mutura.
We, by the way, umesikia history ya cashless paybill?
Ni nini?
Hiyo ndio natumia kulipa.
Tutalipa nayo, tutakuonyesha.
Ati?
Ni digital siku hizi unalipa mtura, unalipa digital.
Ah, hiyo ulipi nayo hapa wewe. Hiyo ulipi nayo hapa.
Aona, kwa msee kuelewa, elewa hii kitu, swipe.
Hizi zinatumika kila pahali.
Wacha nikuulize, unaniambia ni swipe? Mimi nimeshika mutura nika swipe kwa tumbo yako. Ati ni swipe.
Kwani hiyo ng'ombe iko na USB port?
Acha kuwa analog.
Kula mutura. Hata nikuwe na mutura mnalipia cash.
Nakwambia hizi vitu hata nduthi zinatumia hizi.
Si nimekwambia tu saa hii utakula nyasi.
Sana nakula nyasi aje na nakula mtura.
Unaweza kumaliza mutura ukule nyasi.
Hii kitu ndio inatumika kila mahali. Hadi askari sasa kwa barabara wakienda kuchukua hongo, wanaenda na hii card. Wanachukua hongo na hii card.
Una swipe.
Una swipe.
Hii ndio nilisikia inalipa matatu.
Hii ndio inalipa matatu. Sasa wewe
But ni zile matatu zinakuwaga zimechapa zenye zina mianya. Hiyo ndio iko una swipe huko ndani. Hii hauwezi lipa nini?
una swipe mianya.
Matatu zote.
Mianya eh. But si kula mutura, ninataka kukatia mtu mwingine mutura.
Kwa nini unatumia kichwa kama pajama wewe?
Kuleni bio.
Ah, wewe hatu hii ndio tunalipa.
Lakini hii kitu ina work.
Hiki tena
Ina work, sijakataa, but I work hapa.
Ina work.
Kwa mutura ni cash money. Kama hamna cash, by the way, wacha niwaambie. Ai, hatutaendeshana vizuri. Mnataka kuniharibia biashara.
Hiki hatutaki kuendeshana, tunataka kushiba sisi.
Mnataka kuniharibia biashara by the way. Na by the way, mkicheza nitawapeleka kwa polisi. Unajua kwanza siku hizi docket ya security ni Kaisari. Mnajua ni Kaisari? Sawa. Mnajua vizuri sana ni Ole Kaisari. Mnajua vizuri? Eh? Sawa, mtaona vile mtaona by the way. Wacha
askari wanaanza kubeba spear badala ya gun.
mimi sitaki kujua. We jua ngede tu mtaenda kwa polisi. Mutura yangu lazima mlipe.
Sisi hatulipi. Tena twende.
Chukua hata wewe, chukua hizi na ulete pesa, ulete 100. Hiyo yako ilikuanga ya mbao.
Tena.
Si ati ni ofa. Weka be, chukua.
Mimi nilikuwa nakula mkia.
Ni sawa hata kama ni mkia ni wabao. Huo mkia umefanyiwa kazi sana kwanza. Kwanza ulisubua wenye walikuwa wanachija sana.
Sisi hatulipi. Hebu twende.
Yaani hamnilipi?
Chukua nyama.
Tafuta nini inaitwa aje?
Nini?
Hii gadget ya kulipa na swipe. Hii kitu imejaa pesa.
Yaani hamnilipi?
Kulipi.
Hamnilipi?
Acha nikubebee.
Hamnilipi?
Hatukulipi.
Sawa. Asanteni kwa kukula hiyo mutura ya punda. Sawa sawa. Nilikuwa na shida.
Punda. Kuwa serious.
Nilikuwa na shida nani watanimalizia hiyo nyama. Hii imebaki ni ya mbuzi. Edeni.
Wacha ujinga.
Ni ya punda. Sasa hiyo
Unasemanga.
Wacha, si ulikuwa wewe take away na umekula.
Achanga hizo eh.
Kwanza unaona hiyo ulikuwa unasema ni mkia. Hiyo ndio sasa punda zaidi kuliko hata zile zingine.
Na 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 diva is a female version of a hustler, of a hustler.
Hii nywele yangu kila siku nanyeshewa, mara inakatika. Kuchana asubuhi ni shida, shida tupu.
Ha, unasema nywele yako ni mbaya? Sijaiona maajabu kama haya, maajabu ya Musa. Hey, uko na nywele smart refu na ni ngumu smart. Unajua kuna customers wengine wakikujanga hapa nywele zimekatika, wanataka blow dry, ukiwavuruta mara mnanikata nywele. Unaona hii kitabu customer amebeba, utaona kuna nywele ingine hapo yako tu ni hiyo hiyo.
Kwanza the only ni treatment tu.
Ni treatment Kama unataka,
tu peke yake. Kwanza iko poa, alafu iko dark vizuri. Soft, alafu iko thick, ni thick vizuri.
Huku ndani watu tumeficha visanga.
Ah, ni supu. Ni supu sana. Unaangalia hata kwanza hii yangu. Hey, huwezi compare.
Excuse kidogo. Unaitwa?
Naitwa Natasha.
Okay, the name explain it all. Wacha nikwambie kitu moja. Hawa watu, I'm your good friend by the way. Hawa watu wanakudanganya, my dear, you look bad. Hiyo nywele yako unakaa vibaya. Unakaa vibaya, like so ugly. If I were you, hiyo nywele yote ningeangusha chini, cheza na makasi hivi hivi. Ukai vizuri na hiyo nywele. And by the way, you're in the wrong place.
What?
You should be in the kinyozi, not in the salon. She's just too low.
Customer. Unaambia customer wangu ako in the wrong place.
No, nyinyi ndio mnakosea kwa sababu mwambie ukweli. My dear, you look bad.
Ni ukweli.
I swear you look bad.
Have you looked at yourself in the mirror?
Guys, she doesn't.
Anyway, wewe mwenye hii this thing. Toilet ziko wapi? Like I'm driving.
She's offensive.
Ziko pale nje, ukitoka hivi utaturn to your left, they're just around there.
Kuna tishu kaa mbili.
I have three rolls there.
Okay, yeah, they will be enough for me. Actually, hope hauta mind nikitumia zote.
Zote? Customer. Zote. Do you have a problem? It's okay. I'll add others. Maajabu ya Musa hayo.
Maneno. Ha, wacha hiyo, wacha hiyo. Mbona nguo? Nguo. Hey, nguo yake mini, my dress my choice, kafupi. Alafu amevaa na socks ya brown. Hey. Hey.
No, endeleeni tu. Endeleeni tu. Yani, oh my God. Yani, I get out of here for 1 minute to go help myself to drive so well with no bumps. Then you ladies, okay, you kind of ladies, eh? You are here just discussing me. Okay, mlikuwa mna discuss, ndio? Mmemaliza kunidiscuss. Niwaleta exam sasa. Okay, Shaniko ametoka pale nje amekutana na X. Look for X. That look in your faces by the way. Wacha niwaambie kitu moja. Eh? You should respect people. You should know people. Wewe Olelenku nyamaza. Listen.
Hey.
I will put you down by the way.
Hey.
Mimi mcheza na mimi na wa murder. I'm that chick and I know I'm hot and you can do nothing.
Hot. Look at your Oh, please.
Usifanye mdomo hivyo by the way.
Save your drama.
Hiyo nguo yako ni kama umetoka wedding.
Wewe umejiangalia.
Wedding, eh? Na socks ya brown.
Umejiangalia wewe.
Acha kwanza. Acha. Hiyo short dress alafu umevaa na socks ya brown. Who does that?
Mwambie.
Hiyo ndio inakuuma sana.
Who does that?
Hiyo inakuuma sana.
Hey.
Hii hapa ndo baridi imenifikisha. Mimi sikangi kwa wale madema tunavaa nguo short ati fashion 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 my foot.
Hey. Ai.
Hii ni baridi. Siwezi kula na baridi kwa miguu ati ndo ati I look for. By then niko Kino, I'm not in West. If I was in West ningekuwa hivi. Ungeniona ile siku tulikuwa na Jeff Koinange ndo ungejua. Aha. We na wewe mwenye hiki this thing, I don't know it's a salon or a supermarket. Unaongesha nani sijui Kiswahili ya Mombasa na wewe ni Mkikuyu. Nakuja hapa, nakuja hapa. Tunajua kwenyu ni pale Gatundu. You John, ama unaitwa Joan.
Personal space.
Yeah, personal space, whatever it is, hata personal speaker ni yangu. Anyway, you should retire by the way. Uliona guka yako aliretire.
Hey.
Guka yako aliretire. So follow your thing. You're in the wrong place. I told you that. Why you not getting me? Aka nitakambiaje sasa wewe? Eh? Macho ine ama ni macho sita? Toa hiyo macho yako uone. Macho birigori, jicho nyanya.
Nini wewe? Mi hakuna mahali mnaweza nipeleka. You can take me nowhere.
Ongea, ongea.
Play with me. I'm going to murder. Unacheki mahali nimefika? Murder you.
Eh?
Sijaifanya mtu mwingine hivyo. Na mkule wiper, wiper, wiper.
So we are special. We're special.
Ka you, oh my God.
You keep treating us like we're special.
You're special in a negative way.
Hey.
Look at you. Wewe umejiangalia unatengeneza nanga. Kinywele kimetoka hapa hadi hapa.
Kio ndio ile.
Kioo imedu nini? By the way, ununue the original. Hii ni ya China. Kioo inakuonaje mkiwa wawili? Ni kioo gani inaonanga mtu akiwa wawili?
Utaniletea moja ninunue kwako.
Ati unasema sasa uko na mwanya.
Mimi nahitaji msaada.
Eh, acha.
Hiyo si mwanya uko nayo, ni kibogoyo.
Achana na yeye.
Ni sawa, ni yangu
Ah.
Nini wewe?
naipenda, inanipendeza.
Nini inapendeza? Rudi Murang'a.
Mwache.
Nani alikwambia unaenda Coast?
Inanipendeza vilivyo.
Nini wewe?
Toka, toka uache. Enda imetosha.
Mimi ni yule madam, mimi ni mama yao.
Imetosha. Imetosha.
Wacha niwaambie kesho, the day after tomorrow, I'm coming here with my girls, the divas.
Mayao.
Na kama hapa na Shiro Marion, na kama hapa na Brian Chase, na kama hapa na Marion. Mtajua mimi ni nani? Tunakuja hapa kuwamaliza, kuwa murder. Kwanza nakuja na Avril hapa. Okay, Avril hawezi kuja hapa cause kinda ratchet, but anyway, nitamforce kuja hapa. Just I teach.
Sawa.